Mikutano ya umma haswa inayoongozwa na viongozi wa matabaka tofauti imerejelewa kwa kishindo bila kuzingatia kanuni za afya licha ya Rais Uhuru Kenyatta kutangaza masharti mapya ya kuzuia maambukizi ya corona mnamo Jumatano. Visa vya wikendi hii vimeashiria ukiukaji wa maagizo ya rais hususan na viongozi katika serikali yake.
All political gatherings and rallies are suspended for a period of 60 days, and this to take effect immediately.
Siku nne baada ya maagizo ya Rais Uhuru Kenyatta, mikutano ya umma imerejea kwa kishindo, manahodha wakiwa maafisa wakuu wa serikali yake kama vile waziri wa fedha Ukur Yatani. Wikendi hii Yatani alikuwa kaunti ya Marsabit kuhudhuria mkutano wa umma wa kusherehekea kubuniwa kwa kaunti ndogo mbili mpya katika eneo hilo. Wageni waalikwa walicheza densi na kutangamana bila kujali kanuni za kudhibiti korona. Wengi hawakuvaa barakoa na waliovaa hawakumakinika. Huu ulikuwa mkutano wa pili kwa Yatani baada ya ule wa Ijumaa katika eneo la Dukana, North Horr. Katika kaunti ya Laikipia, naibu wa rais William Ruto naye alihudhuria sherehe ya ndoa ya kitamaduni ya seneta wa Nakuru Susan Kihika. Na hapa pia wengi hawakujali manufaa ya barakoa. Wabunge wawili waliopuuza barakoa walionekana wakimsindikiza Kihika kuingia ndani ya hema ambapo ilikuwa dhahiri idadi ya watu ilizidi iliyoidhinishwa, mbali na kuwa umbali wa mita nusu kati ya wawili haukuzingatiwa. Kulingana na sheria za kudhibiti korona, idadi ya wanaohudhuria harusi haifai kupita watu 100. Wakati huo huo, katika kaunti ya Kitui, kinara wa ODM Raila Odinga ni miongoni mwa viongozi kadhaa waliohudhuria mazishi ya wakili Nzamba Kitonga. Waombolezaji zaidi ya 500 walihudhuria, ilhali wanaohudhuria mazishi hawafai kupita 200. Aidha, mazishi hayo yalichukua muda wa zaidi ya saa 1.5 kinyume na inavyofaa. Na mjini Nyeri, mbunge wa eneo hilo Ngunjiri Wambugu aliandaa mkutano wa umma kupigia debe mchakato wa BBI. Hapa idadi ya waliohudhuria pia ilipitisha upeo unaohitajika, mbali na kuwa watu walitagusana bila kujali umbali kati yao. Vincent Oduor, NTV.